Na katika hiyo mfumo wa uzazi wa majira huwa hushauriwa ya kuwa kuna madawa fulani ambayo huwa wakina mama wanatumia. Kuna wengine wanatumia vidonge na wengine kuna manyuzi fulani wanaweka hapa kwenye mikono zao, wanatumia hizo vidonge ajili ya kujilinda wasije wakazaa. Halafu ndani yake wanajaribu kuweka maslahi kubwa sana za kupata haraka, vitu vya haraka, maisha mazuri za haraka, na ili hali huku wanajiziwia wasije wakapata watoto, na wanahitaji wapate hizo vitu kwa haraka, ambao yeye mwenyewe hana kazi ya kazi ambao inaweza kumsaidia kusema aweze kufika kwenye hizo ndoto za hizo vitu ambao amepangilia ima anatamani kuipata. Unapotumia hiyo kidonge ima unaweka hiyo nyuzi ajili ya kuziwia uzazi. Unapofikia wewe kina mama katika hali ya mzunguko wako wa homoni, na unafikia kwenye lile siku ima katika tariki yako ambayo inakufikia wewe kuweza kuingia kwenye siku zako za kike, basi kupitia mada kali ya hizo dawa ima hizo vidonge vya kemikali unapoitumia, basi huziwia zile mtiririko wa hiyo damu, na hiyo damu hubaki ndani ya tumbo kwenye trompe, na hubaki uchafu, na katika baada ya hiyo uchafu kubaki huzalisha zile majipu ndani ya sehemu, yani huzalisha zile majipu kwenye eneo ya kifuko cha uzazi ambao ni trompe. Hiyo ni madhara ya hiyo kidonge. Unapolitumia wewe tumia tu.
Nasaha ya leo.
Hamjambo ndugu watazamaji wa kipindi chetu cha Nasaha ya Leo. Katika hii siku ya leo nimekuandalia somo fulani fupi, lakini somo lenye faida kwenye jamii. Na somo lenyewe linazungumzia hivi: kwa nini uzazi wa majira ni madhara kwa wanawake ima kwa kina mama? Uzazi wa majira na taraji ni uzazi ambao hueleweka vizuri. Ni mpango wa uzazi ambao hufaa kina mama wasizae kwa sana. Nataraji hapo umenielewa vizuri. Na katika hiyo mfumo wa uzazi wa majira huwa hushauriwa ya kuwa kuna madawa fulani ambayo huwa wakina mama wanatumia. Kuna wengine wanatumia vidonge na wengine kuna manyuzi fulani wanaweka hapa kwenye mikono zao kwa ajili ya kujistiri iba kujikinga kwa ajili ya kutokuzaa watoto kwa sana. Ndiyo huitwa uzazi wa majira. Sasa katika hii somo letu ya leo inasema hivi: katika ulimwengu wa leo kuna hamasa kubwa sana za mpango wa uzazi wa majira. Hivi tukitazama katika mpango huo wa uzazi wa majira, je, hakuna madhara ndani yake? Na ikiwa kama kuna madhara, utatuzi wake ni nini? Hivi kunafanyiwa mpango wa uchunguzi? Hivi kunafanyiwa mpango wa uchunguzi ili ifahamike wanawake wa aina gani wanafaa kuingia kwenye mpango huo wa uzazi wa majira na wanawake wa aina gani hawafai kuingia kwenye mpango huo wa uzazi wa majira? Je, hiyo uchunguzi kweli hufanyika? Kwa nini tunahoji swala kama hilo? Mfano wake ni mmoja. Kuna baadhi za watoto wa kike ambao bado hawajajaliwa kuzaa, hawajakuwa na wanaume, bado watoto wa shule, huwa wanatumia zile vidonge kwa ajili ya kujiziwia kuweza kuzaa. Kwa nini wanatumia hizo vidonge wakati wao hawajaingia kwenye majukumu ya kuweza kuwa na familia? Tujihoji hiyo swala. Je, hamuioni kama hiyo mpango huo wa uzazi wa majira huleta madhara fulani ambao husababisha vizazi vyetu kuelekea kwenye njia zisizowezekana? Na ikiwa kama mtoto wa kike bado hajakuwa na mume, hajawa na mpangilio ya kuwa na mume, bado yuko chini ya ulinzi ya wazazi, ima chini ya mamlaka ya wazazi, bado huenda ni mwanafunzi, anatumia hizo vidonge, kwa nini? Nahitaji hapo, ndugu mtazamaji, tuweze kujihoji hilo jambo. Na pia kuna wengine watoto wa kike ambao tayari wanajitegemea, lakini hawajajaliwa kuwa na wanaume, wanatumia hizo vidonge ajili ya kujilinda wasije wakazaa. Halafu ndani yake wanajaribu kuweka maslahi kubwa sana za kupata haraka, vitu vya haraka, maisha mazuri za haraka, na ili hali huku wanajiziwia wasije wakapata watoto, na wanahitaji wapate hizo vitu kwa haraka, ambao yeye mwenyewe hana kazi ya kazi ambao inaweza kumsaidia kusema aweze kufika kwenye hizo ndoto za hizo vitu ambao amepangilia ima anatamani kuipata. Anatumia hizo vidonge vya uzazi wa majira. Anaitumia kwa nini?
Hamlione kama hilo jambo ni katika baadhi za jambo ambao kutupa maadili na kuweza kuondoa jamii kwenye mpangilio ambao kwenye mpangilio wa ustaarabu na mpangilio wa maadili wa kina, kuwapeleka kwenye mpangilio ambao zisizokuwa halali, ni mpangilio ambao huweza kuharibu jamii. Tujihoji hilo swala. Kwa hiyo kuna wanawake ambao wana asili ya uzazi wa karibu, yani uzazi mwingi. Wanapoingia kwenye mpango huo wa uzazi wa majira huwapa madhara makubwa sana. Hilo ni jambo ambao lipo. Tukisema huwapa madhara, mfano wake ni nini? Mfano wa kwanza, katika hiyo utumiaji ya hiyo vidonge ima hizo madawa ambao huwasaidia wasije kupata watoto, kwanza huwapa maumivu fulani katika kwa kina mama ambao wana uzoefu wa utumiaji ya hiyo, wana uzoefu wa utumiaji ya hizo vidonge, wanaufahamu, huwapa maumivu fulani za chini ya tumbo ima eneo za kifuko cha uzazi hizo vidonge. Mimi nikizungumzia, bali nielewe ndugu mtazamaji wa hichi kipindi, mimi sijapiga vita hiyo mpango wa uzazi wa majira, lakini tutumie akili zetu na madaktari pia waweze kutumia akili zao na waweze kutumia elimu zao ambao wamepewa kupitia shule zao sambamba na kazi zao za udaktari. Na kusudia nini hapo? Katika huo mfumo wa uzazi wa majira, kina mama wanapotumia hizo vidonge huwapa zile maumivu fulani. Kwanza ni madawa ambao huziwia mpangilio wako asilia ambao Mungu kaikupa wewe. Haufahamu Mungu kakupangia uzazi wa watoto wangapi. Haufahamu Mungu kakupangia je utapata watoto wawili. Haufahamu Mungu kakupangia utazaa kwa muda gani. Wewe unaliziwia lile mpango ambao Mungu amekusha kupangilia, alafu na kutoa ima mzunguko wa umbile lako asilia ambao Mungu kaikupa, unauweka kwenye mzunguko wa umbile nyingine kupitia hizo vidonge. Na hiyo vidonge huondoa mzunguko fulani wa asilia ya uzazi wako kuweka kwenye mfumo mwingine. Je, kuna usalama ambao utakuwa umeipata hapo nyinyi kina mama ambao mnaotumia hiyo mpangilio? Mjihoji hilo swala. Ni nasaha yangu ya siku hii ya leo kuzungumzia ujumbe mchache kutokana na hizo utaratibu ya matumizi ya hizo dawa, ima matumizi ya utaratibu wote ambao kina mama huigia ima hufunzwa kwa ajili eti ya kulinda uzazi wa majira wasizae kwa sana. Ndiyo nasaha yangu ya leo. Kuna wanawake ambao wanakuwa bado hawajafanikiwa kupata watoto, ila wanaingia kwenye mpango wa uzazi wa majira, huwapa madhara ya kutopata hali zao za kike na kuwapa maumivu makali chini ya tumbo. Unafahamu ni kwa nini hizo alama hujitokeza? Nahitaji kukufafanulia hapo. Hiyo dawa ima hizo vidonge ima hizo utaratibu ni sawasawa na namna ambao mtu unachoma pori, ima unamwaga mafuta fulani ambayo ni mafuta ya essence, ima unamwaga mafuta fulani ambayo huunguza kitu fulani. Unapolitumia hiyo vidonge, basi hizo kemikali zake huingia kwenye uzazi wako, ima kwenye mpangilio wa kifuko chako cha uzazi, kwanza kuuziwia kwanza kuuziwia mzunguko wako wa uzazi katika hali yake asilia. Kwanza kuzuia mzunguko wako wa uzazi katika hali yake asilia na kuiweka kwenye hali nyingine isiyokuwa hali yake ya kawaida. Alafu na katika hizo mada zake ya hizo vidonge ambao hutumiwa huleta virutubisho ya kinyume na asilia yako ambao huleta pia madhara. Kwanza huchubua vifuko vya uzazi, na jambo la pili pia husitisha vitamin ima nguvu ya mzunguko wa homoni yako wewe mwanamke. Hiyo ni katika jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna wanawake ambao hawajazaa, hata kwa wale wameishazaa, ila wanazaa kwa haraka au wanapata ujauzito kwa haraka. Wanapoingia kwenye uzazi wa majira huwaletea sababu za kuwa na majipu kwenye kifuko cha uzazi, trompe. Hivi unafahamu kwa nini hiyo alama hujitokeza? Alama sababu yake ni hii. Unapotumia hiyo kidonge ima unaweka hiyo nyuzi ajili ya kuziwia uzazi, Unapofikia wewe kina mama katika hali ya mzunguko wako wa homoni, na unafikia kwenye lile siku ima katika tariki yako ambayo inakufikia wewe kuweza kuingia kwenye siku zako za kike, basi kupitia mada kali ya hizo dawa ima hizo vidonge vya kemikali unapoitumia, basi huziwia zile mtiririko wa hiyo damu, na hiyo damu hubaki ndani ya tumbo kwenye trompe, na hubaki uchafu, na katika baada ya hiyo uchafu kubaki huzalisha zile majipu ndani ya sehemu, yani huzalisha zile majipu kwenye eneo ya kifuko cha uzazi ambao ni trompe. Hiyo ni madhara ya hiyo kidonge. Unapolitumia wewe tumia tu, lakini fahamu ya kuwa huwa unasitisha mtiririko wa siku zako za kike, na unapolisitisha hiyo mtiririko, basi husababisha hiyo uchafu kubaki kwenye kifuko chako cha uzazi, na inapobaki kwenye kifuko chako cha uzazi, basi hiyo uchafu hugeuka microbe, bakteria, na inapogeuka bakteria, basi husababisha kuzaa tatizo la majipu kwenye sehemu yako ya uzazi ambao ni trompe. Sasa unapotumia vitu kama hivyo, huwa unaweka maisha yako kwenye usalama, ima unahatarisha maisha yako? Jibu unalo mwenyewe. Jambo la tatu, kuna wanawake ambao bado hawajazaa ila wameingia kwenye mpango wa uzazi wa majira. Wanapofikia muda ambao wanahitaji watoto, wanakuwa na tatizo ya kutopata ujauzito. Hivi mnafahamu ni kwa nini hiyo hali hujitokeza? Unapotumia hiyo kidonge, mimi siipigi vita, bali na kuonesha madhara. Unapotumia hiyo kidonge ima unapoingia kwenye hiyo mpango wa uzazi wa majira, kwanza huvunja nguvu asilia za homoni zako. Jambo la kwanza, huvunja nguvu asilia za homoni zako, na ndiyo maana unapohitaji kupata watoto basi hukusababisha wewe kutokupata ujauzito, kwa sababu matumizi ya hiyo vidonge ni kwa wingi sana kwenye mwili wako, alafu zile mada zake, zile chemical zake huingia kwa sana kwenye kifuko chako cha uzazi, basi huunguza nguvu ya homoni zako wewe kina mama. Basi unapofikiwa kwenye kiwango ya kupata mtoto, basi huleta madhara pia ambao husababisha wewe kutokupata mtoto. Huwa unafurahi wakati unaitumia, unaona, unajiona kuwa wewe ni mjanja sana, hupati ujauzito. Lakini huwa inafika taimu ambayo inakulazimu wewe kuweza kuwa na familia, huwapati. Je, nani adui wa afya yake? Jambo la kufata, kuna wanawake ambao wapo kwenye ndoa, hata wanawake wasiokuwa kwenye ndoa, wanapoingia kwenye mpango wa uzazi wa majira wanafikiwa na hali ya kutokwa na hedhi kwa nyingi sana, wanafikiwa na hali ya kutokwa na hedhi sana. Pia anakuwa ima wanawake hao wanakuwa hawafahamu mzunguko wao wa hedhi kamili, yani kuwa na tariki kamili ya kuingia kwenye hedhi, pia hata tariki maalum ya kutoka kwenye hali yako ya hedhi, hiyo tariki unakuwa hufahamu. Kujua tariki yangu mimi kamili ya kuingia kwenye hali yangu ya kike ni ipi, na kufahamu tariki yangu kamili ya kutoka kwenye hali ya kike ni ipi. Wanasema wanawake ambao wasiokuwa na tariki kamili, wanasema unakuwa kwenye hali ya kuwa irreguliere kwa lugha ya Kifaransa, manake hauna siku kamili kanuni ya kuingia kwenye hali yako ya kike, na hauna siku kanuni ya kutoka kwenye hali yako ya kike, na wewe huko upo kwenye mpango wa uzazi wa majira. Madhara yake unafahamu ni kwa nini hiyo hali yako huvurugika kwa mfumo huo. Sababu ni hii: unapotumia hiyo vidonge ima unapoweka hiyo nyuzi, kwanza hukusababisha wewe kutokwa kwa hedhi kwa wingi sana. Maana yake zile kemikali ya hiyo vidonge haipatani na mzunguko wako wa uzazi. Na kwa kina mama wenye kuwa na hali kama hiyo ya kutokwa kwa hedhi kwa nyingi wakati ambao wameingia kwenye mpango wa uzazi wa majira, unapoona alama hiyo, basi jitahadhari sana kwa kutokupatwa na ugonjwa wa kansa, kwa sababu uzazi wako ni uzazi wa kasi, na inapokuwa ni uzazi wa kasi, wewe unapoliziwia lile hali, basi hiyo kasi ya hiyo uzazi hugeuka kuwa sumu kwako na huzalisha ugonjwa wa kansa. Na licha ya hiyo pia huvuruga mzunguko wako wa hedhi, unakuwa huna tariki ya kuingia kwenye hedhi Na unakuwa huna tariki ya kutoka kwenye hedhi. Maana yake huleta mparanganyiko katika mzunguko wako wa uzazi. Kwa maana mwanamke kamili ni yule mwanamke ambaye anaona hedhi sambamba na tariki yake na anatoka kwenye hedhi sambamba na tariki yake ya kutoka kwenye hedhi. Unapokuwa na mvurugiko wa hedhi ambao usiokuwa na tariki kamili, basi hizo ni alama ya ugumba. Mwanamke ambao huna uwezo wa kupata mtoto. Sasa hapo unapoingia kwenye hiyo mpango wa uzazi wa majira, unakuwa unanusuru nini? Mbona wewe mwenyewe ndio unakuwa ni mwenye kujiumiza mwenyewe na kuharibu mzunguko wako wa uzazi mwenyewe. Wewe unaona huko kwenye ulimwengu wa kisasa, kwenye ulimwengu wa utandawazi, lakini ni ulimwengu ambao ni sumu unaingiza kwenye afya yako. Kwa nyinyi ambao mna hiyo mpango ima mna hiyo hali ya uzazi wa karibu, mjaribu kuwatembelea madaktari, kuwaomba ushauri, wawaelekezeni mfumo ingine isiyokuwa mfumo wa kutumia hiyo vidonge ima kuingia kwenye hiyo mpango wa uzazi wa majira. Mimi sipigi vita, bali ninatoa nasaha kwenye jamii ili muweze kuelewa madhara yake ni nini na huwafikia wanawake wa aina gani na huwafikia wanawake wangapi ambao wamekwisha kuharibikiwa mzunguko wao wa uzazi kutokana na utumiaji ya hiyo dawa. Nadhani katika hizo baadhi ya hizo alama ambao nimejaribu kulionyesha hapo, hakutokosa kina mama ambao hawajafikiwa na hizo alama. Lakini kuna wale ambao wanafikiwa na hizo alama lakini hawajaribu kusogelea madaktari kuuliza ni kwa nini hiyo alama huwafikia. Hasa kwa kina mama hufikiwa na hali kama hiyo. Na ikiwa kama wewe hizo alama huifahamu, basi uliza mwenzio, haya alama ambayo nimelizungumzia hapa, basi utakuta naye amekwisha kufahamu hiyo alama, imekwisha kumfikia. Alafu mnapofikiwa na hali kama hiyo, ndio mnazidisha kasi ya matumizi ya hizo vidonge, wakati huku mnaua afya zenu. Tafadhali mjaribu kurejea nyuma, sogeleeni wa daktari na muweze kufahamu mfumo ipi ambao mnaweza mkautumia. Na ikiwa kama wewe ni mwanamama ambao usiohitaji kuzaa kwa sana na una uzazi mwingi, jaribu kukaa chini kuchukua mfumo mpya pamoja na mume wako, muweze kuwa na umoja, mkajaribu kutengeneza mfumo ambao ukawa mzuri, ambao hautozaa kwa sana. Ikiwa kama mke na mme mna umoja kati yenu, basi lazima jibu litapatikana. Hao ambao walioandaa hiyo mpangilio hiyo uzazi wa majira wanafahamu wenyewe kiundani kwa nini waliandaa hiyo mpangilio, lakini ni mpangilio ambao huumiza madhara. Hakuna mwanamume ambao hutumia hizo vidonge, bali ni kina mama ndio ambao mnaitumia hiyo vidonge. Kwa hiyo tunatoa hii nasaha, kaeni makini sana katika utumiaji ya hizo vidonge kwa sana. Ni vidonge ambao huleta madhara fulani katika hali ya kuharibu mzunguko wa uzazi, ima mzunguko wa hormone kwako mwanamke. Kwa hiyo hii ujumbe tafadhali usibaki nayo, jaribu kushare na wengine ili waweze kupata hii elimu na iweze kuwa nasaha kwao kwa kuweza kutafuta ufafanuzi wa hilo jambo. Mtaelekezana katika hali gani ajili ya kutatua hilo tatizo la kutokutumia hizo vidonge. Mimi si wakatazi, lakini nakuonesha hilo madhara ili muweze kuzalisha kitu gani ambao ili muweze kuzalisha jambo fulani kwenye akili zenu na kujua mfumo gani ambao mnaweza mkautumia ili msije mkapatwa na hiyo madhara. Ni mimi tena hapa Dr. Jafar Kassim, mfasiri wako mmea ni mitishamba, ambao nimekupa hii nasaha ya leo. Asante sana.
Nasaha ya leo.